Naji wa serikali, tuwe na mtindo wa kuwaambia Wakenya ukweli. Na mimi huwa saa ingine naingia kwa matatizo sana, Bishop, sababu mimi ni mshirika wa kanisa la PCEA. Na sisi washirika wa PCEA kama Waanglikana huwa tunasema tuseme ukweli vile ulivyo. Na saa ingine tukiwa viongozi ama tukisema kwa niaba ya serikali huwa hatuaminiki. Ningekuomba Bishop, kanisa mtusaidie kunena na kusema mambo yaliyoko ya ukweli. Na nisasema hivyo in the backdrop ya yale mambo ninayoona yakiendelea Kenya. Bishop, ukikumbuka mwaka uliopita 2024 tulipata matatizo wakati wa protests ya finance bill, na tulijaribu sana kusema ukweli vile ulivyokuwa, mpaka tukarekebisha ile bill, tukatoa yale mambo ambayo Wakenya walisema wakati wa public participation hawataki. Wakati tulisema hayo na tukayaondoa, kuondoa kitu imeandikwa kwa bill yote ya bunge unafanya amendment. Tukaambiwa don't amend, reject. Yale mazuri yalikuwa kwa ile bill, wakati rais hakuitia sahihi, yote yakapotea, na ndio sababu mmeona tumechelewa kwa utendakazi wa hizo barabara. Mzee Kaparo anaongea ya Doldol, hiyo ingine ya Rumuruti na barabara zingine nyingi ambazo zilikuwa zimekwama, sababu tulipoteza bill ambayo wakati ule ingeweza kutusaidia kuokota ushuru ya kutosha kuendesha maendeleo yetu. Na baadaye wakati tulirekebisha, tukaikatakata ile bill ikakuwa bills nne, tukapitisha. Ndio maana leo hii mmesikia Mheshimiwa Kiunjuri akisema Tuesday barabara zitakuwa kwa gazeti advertised,